Mungu ameenda kuwakomesha.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Anasema utabarikiwa unapoingia kwenye malango na utabarikiwa unapotoka. Sikiliza. Maana yake, kwa maana kuna kinyume chake, kama hautabarikiwa maana utalaaniwa. Na kuombea neema ya kubarikiwa unapoingia malango na kuombea na neema ya kubarikiwa unapotoka malango. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Bwana atawatawanya, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Wewe hapo patamu, sema hapo patamu.
Hapo patamu.
Sema hapo patamu.
Hapo patamu.
Hebu vipi? Kati ya kudundwa na kupiga. Yaani kati ya kupiga au kupiga. Kupigwa au kupiga. Nzuri ipi au mbaya ipi? Tamu ipi? Kupiga au kupigwa?
Kupiga.
Wakakuweka chini wakakushughulikia ngumi za maana au ukawa unampiga. Anasia kwa njia moja maadui watakimbia kwa njia saba. Manake maadui watakuja kula unga wako, watakuja kula watoto wako, watakuja kuleta homa, BP, misukari, kuleta upele, watakimbiza kwa njia saba. Ikawe kwako katika jina la Yesu. Ikawe kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Unashinda hata kupokea wewe mtoto wa Mungu. Nasema ikawe kwako katika jina la Yesu. Ikawe kwako katika jina la Yesu. Ikawe ni neno la kinabii kwenye maisha yako. Ikawe neno la kinabii kwa jina la Yesu. Watakapokuja kwa njia moja wakimbizwe kwa njia saba.
Amina.
Akalulu basi. Kalulu kenye kadogo. Weka kalulu kengi kwa Yesu. Weka twende Madam Grace. Unasemaje hapo? Tunamaliza. Watatoka watu walio na kuna kizungu wanasema, wazungu wanasema watazaliwa watoto wenye IQ ya viwango. Watazaliwa watoto wenye IQ ya viwango. Maana yake watazaliwa watoto magenius. Watazaliwa watoto wanaoweza kuendesha viwanda. Wanaweza wakazaliwa wabunge. Unajisikiaje umekaa pale unamwona mtoto wako yuko bungeni? Anatetea nchi, anatetea wananchi wake pale. Unashangaa ni waziri. Unashangaa ni diwani. Unashangaa ni mtu fulani anarusha ndege. Unajisikiaje? Anasema atabariki uzao wa tumbo.
Na uzao wa nchi yako.
Anasema na uzao wa nchi yako Mungu anaubariki. Naam.
Na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Na anasema hata ile mifugo haitazaliwa yenye ulemavu, itazaliwa iliyonyoka miguu, iliyo safi, iliyo stawi.
Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo
Na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako.
Litabarikiwa kapu lako.
Na kapu lako la chombo chako cha kukandia unga, hamtakula na wachawi. Sema hatutakula na wachawi. Sema nitakula kwa kujinafasi.
Nitakula kwa kujinafasi.
Mimi nikwambie kuna wakati mwingine acha kabisa. Nilikuwa napiga pawa kwenye unga, unga ukifika umetoka kusaga unapiga pawa kwa jina la Yesu. Hakuna kula na misukule, mimi ni mtumishi wa Bwana. Hakuna kula na mashetani na misukule mazombi. Yanakuja yanachota unga. Mimi siwezi kula na mazombi. Nakulaje na mazombi afu mimi ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia napiga, yani akija hapa nalipuka moto. Unanielewa?
Amina.
Tumalizie bwana.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake.
Anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Maana yake wewe kama ni taifa takatifu utaheshimika, sema amen.
Amina.
Ukaheshimike kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kuheshimika unasema wewe heshimika. Au hautaki heshima? Hautaki heshima? Hautaki. Nasema ukaheshimike kwa jina la Yesu. Kwa sababu umekubali kuwa mwaminifu kwa Bwana. Nenda ukaheshimike kwa jina la Yesu. Nenda ukaheshimike kwa jina la Yesu. Na duka lako likastawi sana. Vitega uchumi vyako vikastawi sana. Kila unachokifanya kikastawi sana. Kwa sababu umekubali kuwa mwaminifu kwa Bwana.
Amen.
Weka makofi mengi kwa Yesu. Tuendelee madamu hapo. Unasema na mstari na mangapi?
Kama alivyokuapia. Mstari namba 9.
Tunamalizia. Tunamalizia. Hebu tumalizie.
Kama alivyokuapia. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako.
Shika hayo maagizo usiache mwanangu. Naam.
Na kutembea katika njia zake.
Natembea kwenye hizo njia ambazo nakwambia Mungu. Naam.
Na mataifa yote ya duniani
Na mataifa hayo yote ya duniani
watakapokuona umeitwa kwa jina,
watakuona umeitwa kwa jina lake,
nao watakuwa na hofu kwa.
Watakuwa na hofu wakikuona. Sikiliza, kumbe ukitoa fungu la kumi unakuwa na watu wanakuwa na hofu na wewe. Yeah.